Hizi ni shamra shamra za wananchi wa kata ya Kalemawe katika uzinduzi wa mkutano wa kampeni ya mgombea udiwani wa Chama cha Mapinduzi Geoffrey Mtwa Geoffrey anayechukua nafasi ya aliyekuwa diwani wa kata ya Kalemawe enzi za uhai wake ambaye kwa sasa amepoteza maisha. Wanakalemawe wamekaa muda mrefu sana bila kuwa na diwani baada ya mpendwa wao kupoteza maisha. Lakini leo ni siku rasmi ya uzinduzi wa kampeni hii ili kuweza kumpata diwani ambaye atakayeendelea kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Matumaini ya taifa letu, uzima wa taifa letu, umoja na mshikamano wa taifa letu unatokana na misingi iliyoimarishwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Misingi hii ambayo tumeirithi kutoka kwa baba wa taifa na imerithishwa kizazi na kizazi, na kila ambaye anateuliwa leo hii au kuchaguliwa ameshiba misingi ambayo baba wa taifa ndiye muasisi mkuu wa misingi hii. Sasa wananchi wa Same mmepata bahati kubwa sana. Kwanza, majimbo yote mawili yanaongozwa na wabunge mahiri hasa. Waheshimiwa wabunge Same Mashariki, Same Magharibi ni mahiri hasa. Na sehemu ya pili ni kama waziri wa maliasili na utalii. Uwepo wangu hapa ni kwa sababu wananchi wote wa Same mlichagua wabunge mahiri hasa, hamkukosea hata kidogo. Na toka tumeahirisha bunge, hii ni ziara yangu ya kwanza toka tumeahirisha bunge juzi. Mama akasema kwamba usipofika jimboni kwangu kule, basi ujiandae mwezi Septemba nitapambana kweli na wewe bungeni. Nikasema hapana, usiwe na wasiwasi, nitakuja jimboni. Lakini msingi wa yote haya nataka niwaambie wananchi, msifanye makosa hata kidogo. Hakuna yeyote anayeweza kumwambia waziri hebu nenda kule kama hamtakuwa na mwakilishi anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Mnapokuwa na mwakilishi anayetokana na Chama cha Mapinduzi, ndio sababu anaweza kunipigia simu nikiwa nimelala, nikiwa nimeamka, nikiwa natembea, nikiwa nakimbia. Simu zinaingia tu kutoka kwa mwakilishi anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Same, sisi tumesema tutawapigania hasa, na kwa kuwa nimepata bahati hapa nikiwa kwenye mkutano, mimi nilikuwa nimeenda kupambana na kuhakikisha kwamba ndovu wote, tembo wote tunawaondoa na kuwarudisha ndani ya hifadhi, wasiwasumbue wananchi. Sasa nikapata bahati nikaambiwa kuna mkutano wa hadhara hapa, mkutano wa kampeni. Nimekuja kuwathibitishia kama mlikuwa mnaona mambo yanalegalega huko nyuma, sasa wizara hii imepata mtu na mtu mwenyewe si mwingine ni Mchengerwa. Tutahakikisha tumetatua kero zote zinazowakabili wananchi wetu, hasa wananchi wa Same. Kama kulikuwa kuna tembo wanazurura humo ovyo ovyo, nimekwisha toa maelekezo kuhakikisha kwamba tembo wote warudi ndani ya hifadhi. Na naomba niwathibitishie, kama kuna miongoni mwetu kuna mtu alikuwa anakata tamaa, huu ni wakati wa kujenga matumaini. Huu ni wakati wa kujenga matumaini. Nimesema mmepata bahati sana wananchi wa Same, mmekuwa na wawakilishi wachapakazi nafasi ya mbunge. Hasa niwaombe ili majiko yaweze kukaa pamoja, tuweze kuweka chungu pale, tuleteeni diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi ili tuweze kushirikiana kwa pamoja.
Pale ambapo mheshimiwa mbunge atakuwa na shughuli, majukumu mazito, diwani anipigie moja kwa moja, kuna tembo wameingia huku Mchengerwa, njoo waondoe. Nakuja mara moja, naleta vikosi, tunaondoa tembo wote. Lakini mheshimiwa mbunge akaniambia kwamba pia kuna wananchi hapa wanadai fidia, kuna ambao mazao yao yameliwa, kuna wananchi wamepoteza maisha. Lakini waambie serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inawapenda sana wananchi wa Same, inawapenda sana Watanzania, na Tanzania ndio nchi pekee ambapo tunalipwa fedha za fidia. Tanzania ndio nchi pekee Afrika. Same oye! Ninachoomba wananchi wa Same, tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kuwa na imani na serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Nani kama mbunge wetu wa jimbo hili Mama Anna? Mmemuona Mama Anna eh? Haya, nani kama diwani wetu mtarajiwa? Hebu simama wakuone vizuri, wameshakuona. Ninachowaomba wananchi wa kata hii, sisi tumesema tutafanya kazi usiku na mchana. Ninachowaomba wananchi wa Same na mkoa wa Kilimanjaro, muendelee kuunga mkono kazi inayofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi inayofanywa na viongozi wetu, wawakilishi wetu, kazi inayofanywa na chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu hapa pia nimesimama kama mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa NEC wa mkoa wa Pwani. Sasa nimealikwa na wenzangu wa NEC hapa, wapo hapa, na mimi nikasema nije nishiriki kwenye kampeni hizi. Serikali inawapenda sana na tutahakikisha kwamba zile kero zote ambazo zimekuwa zikiwakabili wananchi tumekwenda kuzimaliza. Kwa hiyo nimekwisha waagiza wenzangu wa TANAPA kuhakikisha kwamba helikopta imefika hapa na operation ya kuondoa tembo wote ianze mara moja. Nadhani nimeeleweka vizuri. Ninachoomba wananchi, haya, mtuletee mgombea wetu ili ashirikiane nasi tutengeneze mafiga matatu. Hapa kuna rais, hapa kuna mbunge, hapa kuna diwani. Sio, umeelewa vizuri eh? Ili siku mheshimiwa mbunge ana shughuli kidogo, diwani ananipigia moja kwa moja, anasema kule kwangu kuna kero, basi na mimi nashuka, nakuja moja kwa moja, wala sisubiri kuuliza, nakuja moja kwa moja hapa kusikiliza kero zenu na kuzimaliza mara moja. Nani kama sisi?
Ama kwa hakika umoja na mshikamano ulioko katika nchi ya Tanzania kutokana na misingi mizuri iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Mnamuona mgombea udiwani Geoffrey kashiba hajashiba? Sema maneno machache kuwaomba kura ili ukawatumikie tarehe 13 saa 7 mchana uwe diwani na uanze kazi mara moja. CCM oye! Mama Samia oye!
Wananchi wa kata ya Kalemawe nafahamu tuna zahanati inahitaji kuwa na maabara. Moja ya kazi ambayo nitafanyia kazi sana mkinipa dhamana, tukishirikiana, tunataka kuhakikisha ile adha ya dokta kufanya kazi kwa muda mrefu kwa kutumia akili zake tutaipunguza. Lazima tupate maabara pale. CCM oye! Lakini natambua Makokane tuna shida ya zahanati, pamoja na kwamba tunaambiwa tembo wanakimbizwa, lakini bado adha ya kutoka Makokane kuja Kalemawe kuna zaidi ya kilomita 7 mpaka 8. Kwa hiyo bado tunataka tuipunguze ile adha ili wananchi wasizidi kuteseka. Lazima tuwapelekee kituo cha zahanati pale. CCM oye! Sasa nipeni kura zenu tuone makubwa tutakayofanya 2025. Tutapita bila kupingwa. CCM oye!
Ni ndani ya jimbo la Same Mashariki linaloongozwa na Mheshimiwa Mama Anne Kilango Malecela, mbunge wao hodari na mchapakazi sana. Lengo lao ni moja, kuendeleza umoja na mshikamano ndani ya jimbo hili kama mbunge wao mpendwa anavyofanya.
Hebu tazama mbunge wao mpendwa Mama Anne Kilango alivyoonyesha tabasamu kubwa. Hii inaonyesha dhahiri kuwa endapo Wanakalemawe watampatia kura diwani wao mteule ndugu Geoffrey Mtwa Geoffrey na wakaungana kwa pamoja na mbunge huyu mchapakazi, kwa hakika wataleta maendeleo makubwa sana. Niwatakie kila laheri katika kuitimiza azma ya Chama cha Mapinduzi. Mimi ni Hosiana Margaret. Asante, kwa heri kwa sasa.